Katika usiku wa Afa Fashion Night bana, hii ni big good golden news kwa sababu tumekutana na Rose Manfere. E bana, uko poa?
Niko poa kabisa.
Sasa uje leo umetambulisha watu wengi sana. Hebu ngoja mimi kwanza nikutambulishe kana namna ambavyo ulikuwa unatambulisha watu.
Eh.
Ladies and gentlemen, on the camera we got Miss Tanzania 2020, lakini pia Best Model 2024 Rose Manfere.
Oh. Thank you so much. Lakini siku hizi bwana ni entrepreneur na Manfere Designs ati. Exactly.
Nilikuwa nimekaa pale pembeni yangu kuna mtu akawa anakusifia, akawa anasema huyu host wa leo ana Kiingereza kizuri sana.
Oh, asante.
Nikasema ngoja nikuulize, kwa upande wako huwa unahakikisha vipi lugha ya Kiingereza inakuwa vizuri kwako, kwa sababu ni lugha ambayo inaongeleka mataifa mbalimbali, and of course kwa kitu ambacho nakifanya kwenda katika mataifa tofauti tofauti ni kitu ambacho ni lazima.
Nadhani sio tu Kiingereza, lugha yoyote ambayo naitumia, ni hapo naongelea sasa Kiswahili.
Kiswahili.
Huwa napitia ninachotakiwa kufanya, ninachotakiwa kuongea. Nikikielewa inakuwa rahisi kutamka matamshi kuliko nikienda tu kwenye stage alafu nikaanza kuongea tu ovyo ovyo, inakuwa ni nzito zaidi. Lakini ukienda pale ukishajua unasema ladies and gentlemen, inakuwa ina flow tu, kwa hiyo inakuwa rahisi hata kama ni Kiswahili, hata kama ni Kiingereza. Lakini ukienda kwenye stage hujajiandaa hata kama ni Kiswahili unakuwa unaboronga boronga. Yeah.
Ni mtu ambaye una energy sana yani, kwa sababu umetumia almost kama saa mawili matatu nadhani na zaidi, lakini umemaliza kuhost mpaka sasa hivi uko fresh. Nini siri?
Nadhani hata ni masaa 5 kwa kweli.
Masaa 5.
Siku zote bwana, tangia niko mdogo, nilikuwa nikipewa chochote au nikifanya kazi yoyote nahakikisha naifanya kwa ubora ule ule ambao nimeanza nao. Alafu nikishamaliza, yani hapa nikifika nyumbani sitaki kuongea na mtu, nikisirani kimepanda hapa. Sasa natua uchovu wote kwa sababu natumia nguvu nyingi kwenye kufanya jambo, lakini nahakikisha natoa ile product inakuwa vile vile kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu uchovu wote ule naukusanya sasa nyumbani. Kwa hiyo nadhani tu ni kujidhatiti na kuweka nguvu kwenye kila sehemu. Kwa hiyo unakuta sometimes nimekaa masaa mengi, narudi backstage miguu inaniuma na naumia kidogo, lakini nikirudi energy lazima nionyeshe. Lakini tu nadhani nimezaliwa kwenye vibe. So yeah.
Hivi ni mtu wa wapi Rose?
Mimi ni Kilimanjaro, mchaka wa Machame.
Kilimanjaro. Machame. Na hela tunaijua vizuri.
Kabisa, tumeona tumeekeshea hapa.
Tuzungumzie sasa kuhusiana na Afa Fashion Night. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi? Kwa sababu mimi sio mtu wa fashion, lakini katika category ya creative, bana, nimeona vitu ambavyo I was like, oh, so poa.
Kabisa. Yeah.
Kwa upande wako
Nimeona mambo makubwa sana. Nilikuwepo kwenye Afro Fashion Night 2024. Nilikuwepo kama mtazamaji na niliona ilivyoenda, lakini hii ya sasa hivi imevuka boda naweza kusema. Na tumeona ma designers tofauti kutoka nchi tofauti, Congo, wapi wapi. Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri kikubwa sana. Na hii inaonyesha kwamba fashion industry inakuwa, lakini sio tu inakuwa, hata wale designers wanaochipukia wanaonyesha uwezo mkubwa zaidi. Zamani ilikuwa ukitokea sema kuna fashion show, kuna vile tu vinguo vimechomeka chomeka hapa, unajua, tuseme tu kweli. Lakini siku hizi unaona nguo ambayo unasema ikishuka pale nataka kuivaa. Na uhakika kuna maharusi wameona, kuna mimi mwenyewe nimeona ni ajitokeze tu ambaye atanioa.
Kuna kauli uliitoa pale nikasema, ni kweli ama ndio ile katika kuchangamsha jambo. 2025 imeisha, tuko single yani. Tuko single au ndoa hamna? Maana hapo vitu vitu tofauti.
Hiyo ulisema wewe, mimi sikusema niko single.
Ulisema ndoa hamna.
Nilisema ndoa mwaka unaisha, ndoa sioni. Lakini inshallah Mungu akijalia labda hiyo 2026 Mungu atanibariki. Si unajua umri ushakimbia kimbia, sasa hivi siogopi ogopi. Familia ikija.
Millennium, eh? Tuko kwenye millennium.
Mimi Gen Z wewe.
Rose. Mbona uje?
Mimi Gen Z kweli.
Sure.
Yeah.
Miss Earth pale Miss Earth ilikuwa mwaka gani kwa nini?
Ile ilikuwa 2019. Na rudi nyuma kaangalia kwa na miaka mingapi pale.
Gen Z sasa hivi mmechangamka, mna take all over.
Ari bwana, kila kona, yani kwenye fashion tupo, kwenye utangazaji tupo, kwenye ujasiriamali. Unajua lazima tuende na technology tu, yani siku hizi mambo ya AI sijui ni utanikuta huko kama AI kwingine, utandawazi unavyokuwa na sisi tunakuwa kwenye kila sekta, ndo kama hivi kwenye fashion, lakini utangazaji, influencers wengi ni Gen Z na unaona. Kwa hiyo nadhani tunaona fursa na tunazichukua, hatuko kama millennials.
Oh, 27 tumefika.
27 tumefika Hapana.
Umri yani.
Mi bado mdogo wewe.
Inakuwa ni ngumu kiasi, nimekukatisha, sorry.
Yeah, mi imetimiza miaka 26 this year.
Sure.
Yeah. Mi siogopi kusema umri kwa sababu umri wangu unajulikana, yeah.
Ni Meneja kakohoa kula. Watazamaji, meneja kakohoa baada ya kusema miaka 26.
Kwani unanionaje jamani, mtoto mdogo huyu bado.
Ni ngumu kiasi gani kwako, kwa sababu unajua unafanya vitu vingi sana huko hapa huko hapa. Ni hard working na kupa maua yako. Inakuwa ni ngumu kiasi gani?
Ah, ugumu upo, lakini ukiangalia malengo uliyoko nayo, kukua, cha kwanza nilikuwa tu model, I mean nilikuwa tu beauty queen. Nilianzaga na modeling, nikawa tu model, lakini baadaye nikaja nikawa beauty queen, lakini baadaye nikaja kuwa saizi ni entrepreneur, ni host, ni sijui ni nani nani. Nadhani tu ni malengo ambayo nimejiwekea na kukimbizana nayo, unajua time ya kusubiri. Nikizeeka mimi nataka tu vitu, hela ziwe zinaingia, na mimi ni Mchaga, yani damu tumetumwa hela. Kwa hiyo lazima, lakini hivyo nadhani pia support ninayopata kwa familia, kwa marafiki inanimotivate kuendelea kukua na kuto kulala. Yeah.
Una mashabiki wengi unajua Rose, na kuna sehemu ambayo mashabiki zako bana wanataka wakuone, lakini sijui ni kitu ambacho personal, lakini utakiweka sawa. Kwenye upande wa video vixen, unajua watu sijui hatujawahi kukuona au labda kuna ngoma walishai kufanya. Kwa upande wako ugumu uko wapi kuingia huko? Kwa sababu nishakutana na hizo comment kadhaa kwamba mbona Rose ukiingia kwenye video vixen utaua fresh, ugumu uko wapi?
Hata si ugumu, ni ile tu tangia naanza sikuwa nataka kuingia kwenye fani hiyo, lakini pia wazazi wangu walikuwa, unajua ile wazazi wanakuambia fanya vyote, kuna kimoja. Sasa kimoja changu ndio ilikuwa hiyo. Kwa hiyo sometimes hata kama nimekuwa approached mara nyingi sana tangia hata sijawa hata Miss Tanzania, lakini sasa hivi lakini ile wazazi pia nawaheshimu. Sometimes unatamani kweli nikifika pale nitaua, lakini ukikumbuka wazazi walisema nenda kwa wengine kote, lakini usiende huku. Sijajua wao kwa nini, lakini unajua maono ya wazazi. So yeah, najaribu sana kuwaheshimu, lakini na support kwenye mziki kwa namna nyingine. Napenda kucheza, kwa sometimes nacheza kwenye nyimbo zao, napenda kualikwa, kualikika, so sometimes naenda kwenye listening party au vitu kama hivyo. So na support wasanii kupitia hizo njia nyingine, lakini video vixen hapana.
Best artist kwako kwa 2025 ni nani?
Mungu wangu, nadhani wako wengi waliofanya vizuri. Mi napenda kuenda kwa wanawake, Nandy, Zuchu wamefanya vizuri sana sana sana. Yeah, Jux pia amefanya vizuri sana. Yes, Diamond Platnumz amefanya vizuri sana pia, yeah.
Mshikaji wako Diamond?
Hapana. Yeah.
Ila kuna kipindi nilishai kusikia story kwamba alishai kuvuta ili mfanye kazi na nini, lakini
Hapana, unajua Diamond ni taasisi. Kwa hiyo nikisema labda nilitafutwa, sio kwamba ni yeye direct. Unajua lazima kuna watu wanasimamia hiyo shughuli. Kwa hiyo yeah, walinitafuta kufanya kazi, lakini ndio hivyo haikwenda kama ilivyokuwa planned, lakini hatuna ushikaji ule wowote.
bana, hii ni 2025, hii ni Disemba na ni bahati nzuri kukutana naye, sidhani kama tutaonana tena. Ni kitu gani ambacho umejifunza katika huu mwaka? Zungumza na Gen Z, sisi hapa, zungumza na sisi, ni kitu gani ambacho umejifunza ili tuchukue kama somo, alafu 2026 tuwe fresh.
2025 imejifundisha kwamba juhudi inalipa. Pale ambapo unaweka juhudi, na sio kwangu tu, nimeiona hata kwa Gen Z wengine ambao wameonyesha uthubutu kwenye lolote. Influencers tumeona wakikua wengi Gen Z this year, yani mpaka inatetemesha. Ukiweka juhudi kwenye lolote linafanikiwa, na kukata tamaa, yani it's a no. Yani hakuna kukata tamaa, ukiweka juhudi tu mambo yanaenda. Sasa sijui 2026 imetuandalia nini, lakini naamini ni mengi mazuri. So yeah.
Malengo ambayo tumeweka nani kwa mwaka huu hapa, asilimia ngapi ya tumeweza kuyatimiza?
Nadhani tumevuka boda. Exactly. Tumevuka kabisa 100% imefika huko, si percent ngapi? Imevuka kabisa, namshukuru Mungu. Mengi yamefanyika. Tulikuwa tuna, mimi na taasisi sasa, tulikuwa tuna plan ya kufungua au kuzindua Manfere Designs, tumefanya hivyo kwenye jukwaa lingine la fashion, Swahili Fashion Week, tumefanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, lakini mapokezi pia yamekuwa mazuri, so I'm very happy. Nadhani nime achieve zaidi ya nilichopanga.
Bana, thanks for your time, nisikuchoshe, lakini nitakuwa nimezingua sana nisipokupa maua yako katika hili vazi. Oh, je, utabidi waone juu mpaka chini.
Oh, thank you so much.
Hivi hapa dolari ngapi zimelala?
Asante sana. Hapa dola nyingi sana hapa unazungumzia sio chini ya
Bana, okay, hongera sana.
Amna, ni Angelique Couture amefanya hivi, lakini pia alikuwa ni mwanafunzi wa AFA, amemaliza kwa sasa hivi yupo kazini na anatuvalisha kama sisi, yeah.
Hivi ni nguo gani ambayo huwezi kuvaa?
Ah, nguo ambazo zinaacha utupu, ambazo siko comfortable of course, yeah.
Zote unaweza kuvaa.
Hey, ukiniletea magunia navaa hapa. Si unajua fashion lazima tutaigunia kidogo, tumeifunga tai hapa, so yeah, linaenda.
Unafanya diet eh? Kwa sababu mwili wako tangia nikufahamu, unajua sijai kuona kama umezidi yani.
Ah, hapana, mimi sifanyi diet kusema kweli. Nakula ninachopenda lakini kwa kiwango. Alafu nina kilo ambazo Ninaziishi. Mfano nikivuka kilo fulani na najua hapa natakiwa nipungue. Kwa hiyo nakuwa napunguza labda mlo, na kunywa maji mingi, juisi, sijui nini, vitu kama hivyo, lakini sifanyagi diet sijui nijitese. No, sifanyi hivyo. Nadhani watu wengi ambao wamezoea labda kula labda milo mitatu, ni ngumu sana kufanya diet. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya ni kupunguza mlo.
Wewe unakula milo mingapi?
Miwili au mmoja.
Ambao ni asubuhi?
Asubuhi hapana, I don't really take breakfast, lakini ikitokea labda ndo huko malikizo sijui manini huko, lakini mara nyingi kula mchana ama jioni ama usiku mwingi kama hivi sasa hivi sijala siku nzima, so I have to go eat vitu kama hivyo, yeah. So mzuri kula saa hizi, lakini yeah.
Na unapika fresh?
Sana, mpishi mzuri sana mimi.
Easy.
Kila kitu, you name it, sijui hivi kaimati hivi nini nini hivi vidombi vyote. Mimi nimekulia Tanga, ni Mchaga ambaye amelelewa Tanga. So hivyo vitu navijua sana. Chapati ya kusukuma naisukuma vizuri kabisa.
So slay queen kama watu wanavyokuwa.
Naweza, unajua ni wewe unavyo define slay queen. Slay queen anaweza akawa amepika, so yeah. Lakini yeah, of course I'm a goddess. Yeah.
Bana, thanks for your time and have a good night.
So much, thank you so much. Yeah.